Ode Francis, KTN News, Nairobi.
And in Garissa County, just like the rest of the country, the flood situation is also bad. The town is basically a no-go zone. Hundreds of motorists remain stranded along the Garissa Highway after River Tana burst its banks and flooded nearby areas. Critical services like referrals have mostly been affected. KTN's Hamza Yusuf reports on the situation.
From aerial view, this is what Garissa Nairobi Highway looks like. Transport has been paralyzed after Garissa Madogo was completely cut off due to heavy washout at Kona Punda. Abdinur Mohammed has been stranded for more than 12 hours.
Expected to report back to school on Monday with immediate effect. We are having open air exams and we are wanted there, but now that the route is cut down, we are experiencing many problems, hostility from the people. Last night our phones were stolen. There's nothing to eat. No, now that there are mothers with children in the buses.
The highway is not only entry to northeastern and Somalia, but also major supply route to the region. Trucks transporting foodstuff will have to delay for days as they wait directives from Kenya National Highway Authority.
Tunaumia. Kuna wale ambao walikuwa wanategemea kibarua pande hiyo, wanavuka pande hiyo, wanaenda kupata usaidizi, wanakuja watu wa matatu, watu wa gari, wote wamepata shida leo kwa sababu ya hii hali ya barabara ambayo leo barabara imekatika.
Mimi ni dereva matatu, tumepata shida, tunafanya sako yetu iko Garissa, Gamama sako madogo tu Garissa, tunabeba abiria madogo tunapeleka Garissa, ndio tunapata chakula ya watoto. Barabara imekatika, saa hii matatu tumeweka parking, hatujui tutaenda wapi. So
Kula hakuna nini ama nini hapa, magari zimekwamia kwa barabara, watu wameteseka pande za Madogo, Mororo na huko Garissa. Sasa tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali yetu ya Kenya.
This patient's life hung in the balance with his referral delayed by over 7 hours.
Mliambiwa mtangoja siku ngapi?
Walai mimi hata sijui tutangojea siku ngapi
Confused.
kabisa.
Pole sana.
At the heart of Garissa town, flood-prone areas of Bulapunda and Bulasheikh, residents were forced to seek refuge in the neighboring schools after their houses were submerged.
Maji imeniingia, nyumba yote imefunjika kwangu, na mimi nakaa kwa wisha. Nimezaa watoto nane, watoto nane hiyo yote nimesomesha wakati nilikuwa na mguu, na saa hii sina mguu.
Biashara zimefungwa, watu wanalala kwa barabara. Je, hawa watoto wanakula wapi? Hawa mama walikuwa nalauka hapa kibarua, hawana mahali ya kutolea watoto wao chakula.
This is not the first time Garissa is experiencing the same situation. In November last year and February this year, the main road connecting Garissa to other counties were flooded and cut off. In other counties of North, such as Wajir and Mandera, transport has been paralyzed for third time in a row. Hamza Yusuf, KTN News.
We only hope that the government and all the relevant agencies will work to restore things to normal and help those who've been affected. Now, Friday's UDA